Unajua zile, yani unatani tu ili waone.
Sawa.
Sawa, yani ianze kucheza sura yako kabla ya sauti yako.
Sawa.
Bado hujachanganyikiwa na
Lakini anza ya mwanzo. Yaani ile ya mwanzo, usikize Manyanya amekwambia. Ile ya mwanzo ile ukitoka nayo iwe kama ya mshangao.
Halo.
Afu ndo unatembea nayo, unaondoka
Vipi?
Hebu ngoja tuone.
nayo. Ya kwanza ishangae sana.
Fresh, ngoja. Narekebisha.
Ipe. Usisahau kumove. Si ndio eh?
Anakuja
Hiyo.
Mdeme. Mdeme.
Haina nimewahi sana bwana.
Niumie bwana.
Yaani mdeme tu na moja ameenda chini. Cheza kidogo, fanya punch kidogo. Ili mimi nifanye movement. Wewe umewahi sana.
Chekesha huyu. Oh, hakuna utaumia.
Mdeme, ujue mdeme mzito bwana Manyanya, nataka nini anguke.
Sasa ndio anambeba afu mimi ndio mzito.
Unajua nini? Unamtengenezea mazingira. Kwa sababu tangu ukiwa unaenda huku maana yake ni kwamba pressure imekupanda, uko unaanza kupumua ile kwa juu kwa juu. Ukirudi huku pressure inazidi.
Mimi nikikuangalia lazima nitajikuta tunafanya movement.
Unapopumua hivi akikuangalia tu lazima, afu ni nature ya kawaida.
Kwa nisiseme mdeme?
Akisha utasema, yani
Unaweza kusema mdeme.
Utasema.
ukisema mdeme maana yake ni kama umemuita ni dake. Yani
Na okay. Kwa
Alafu
tutafsiri hivyo.
hiyo hapo nitakuwa naenda
umeona?
mdeme.
Ukishasema mimi
Sasa
Ndo naenda hivi.
nitafanya movement ya kwanza.
afu
Ukishafanya movement, yani kitendo cha kuna nini tu mimi nitakuwa tayari nishafika. Mdeme.
Mdeme.
Simona. Sio, mbona nakuwahi hapa?
Inakuja
Uwe, Mungu wangu. Mdeme.
Irene kaanguka huku miguu kaikunja. Irene yao.
Jamani, mimi
Sasa
kinga.
sielewi.
mzee.
Weka kinga, uone. Una mboso kule na bata.
Irene bana ukianguka hebu nani bana.
Manyanya huyo mdeme anachelewa kunidaka.
Subiri nikwambie. Sikiza kwanza Irene. Wewe. Irene. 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 Irene.
Za saizi jamani.
Jamani.
Salama.
Salama.
Sasa hivi.
Salama, mambo?
Bro, tukienda kwa pamoja kama tulivyosikia kwenye wide kwa uchangamfu.
Salama kaka. Sawa.
Sawa.
After shoot and action.
Sasa hivi.
Tusamani dada, samahani director, tunaomba itokee huku ili tuunge moja kwa moja.
Anze mwanzo. Sawa. And action.
Salama.
Salama.
Sasa hivi.
Sasa hizi.
Salama kaka, karibu.
Salama. Mzima.
Karibu sana.
Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Kwa hiyo si nipige tena au ya mwisho takumalizia.
Piga ya mwisho. And action.
Kwa ndo kama hivyo. Kwa pia ni majirani zako, kwa ujisikie upo huru. Pia hiki ni chumba ambacho kina wapangaji. Kwa humu kuna watu wanaishi.
Sogeni huko. Sogeni huko. Kuna kamera ina.
Sasa mbona nyie
Anza kuguna.
And action.
Sasa nyie mbona mmewasalimia wameitika, mimi wamenikalia kimya, kwa hiyo mimi sio mtu.
Umeanza sasa.
Sasa nimeanza nini nisiseme ukweli?
And action. Sasa nimeanza nini niseme ukweli?
Anze huyu? Sawa.
And action.
Umeanza sasa.
Sasa nimeanza nini jamani? Nisiseme ukweli?
Ile ni shirika la Mbeya. Wale ni wafanya biashara. Ila uzuri wa biashara yao sasa kwamba hauna samani, kuna neno nimelisahau hapo. Haina makato, sawa? Au neno sio zuri Manyanya?
Action.
Hiki ndio chumba chenu. Kwa kuhusu huduma za choo nini, nitazunguka huko nyuma kwamba kila kitu kinapatikana. Kwa mjisikie huru, mjisikie kama mpo nyumbani. Karibuni sana. Karibuni sana.
Hebu Pandu, acha upumbavu.
The size mkuu.
Salama.
Mama, shikamoo. The size shemeji. Samanini kwa kuwavamia. Huyu ni mgeni wenu. Ameomba maelekezo ya kumleta hapa, kwa hiyo nimemleta. Afisa, ndo hapo umefika.
Naam. Asante sana.
Haya. Jamani, niwatakie usiku mwema.
Karibu sana.
Asante.
Sisi kukaa na mkwe changamoto kweli kweli. Yaani hata kumwangalia tu hivi unaambiwa mwiko. Yaani ilikuwa ni kama pita chini nipite juu kabisa yani. Lakini watoto wa siku hizi ndio maana hamna maadili.
Sirudie tena.
Okay, sawa.
Itakuwa napita kwa na hata kingine umeona kwa mfano hapo mume wako amekuja. Ingia kwenye ile. Itakuwa wewe tayari ushamkimbilia kwa nini? Baba unakula nini? Lakini mpaka kakao mpaka atajisemea mimi chakula kipo. Action.
Si unaona hata mfano sasa hivi hapa. Mume wako kaingia, unashindwa hata kumkimbilia. Yaani sisi ilikuwa unamkimbilia. Mume wangu, unakula nini? Nikuletee maji ya kunywa, ya moto au ya kwenye mtungi. Hivyo yani. Lakini nyie jamani. Ndio maana hamna hata maadili. Yaani mpo mpo tu, hamna adabu hata kidogo. Tofauti na sisi, si tulilelewa bwana.
Maneno yako mazuri na yana ukweli kabisa kama unavyosema. Maneno yako mama ni mazuri sana. Sorry.
Shot and action.
Malizia mama kidogo ya mwisho.
Lakini nyinyi ndio maana yani mmekosa kabisa maadili.
Mama samahani kidogo. Maneno yako ni mazuri sana na yana ukweli mno ndani yake. Lakini sana napata kidogo ukakasi kwa namna ambavyo umeyawasilisha hayo maneno, ni kama yanakupiga mwenyewe hivi. Kwa sababu kuna namna naona kifalsafa unajitukana mwenyewe. Pale ambapo unasema jinsi ambavyo mmelelewa nyinyi ilikuwa ni vizuri zaidi kuliko ambavyo wamelelewa hawa. Swali ambalo najiuliza hapa la msingi, hawa wamelelewa na nani? Mathalan wife huyu aliyemlea ni nani? Sio kama namtetea wife, hapana, lakini najaribu kugusa katika vile vyanzo vya malezi ambazo ndio vimepelekea kuleta matokeo wa hichi kizazi ambacho tunakiona sasa hivi hapa. Kwa sababu kama ambavyo bibi zetu walikuwa responsible katika kuwatengeneza nyinyi, ndivyo hivyo hivyo basi nyinyi wazazi mlitakiwa kuwa responsible kuwatengeneza watoto wenu ambao ndio wake zetu wa sasa hivi. Kwa unaposema kwamba hawa maradhi yao sorry.
Action. And action.
Kwa hiyo tunaposema kwamba hawa malezi yao yana mushkeli, maana yake ni kwamba hayo matusi yanaanzia kwenu nyinyi, ndio mna mushkeli katika kuwalea kwenu. Au unaonaje hicho kipengele? Tuambizane ukweli sasa.
Karibu.
Salama. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Shemeji, sasa.
Salama.
Samahani kwa kuvamia. Huyu ni mgeni wenu.
Usijali. Siku ile niliwapiga laki hizo 300,000 kwa kiacha ile nauli na hela ya kula 300,000 niliwanyoosha nikaweka. Kwa hiyo hata tukitumia hiyo 300,000 bado ni salama. Tukishatoka humu ndani, unajua humu nani huku mjini hizi gesi zitatumaliza hela, zitatufilisi. Kwa tutaenda zetu huko mtaani, tutatafuta chumba, tutapanga geto letu, tunaishi unyama. Sasa wewe naye tushindwe hata kufurahi siku moja siku moja, utu tumatako ni adimu kutupata.
Nafikiri tunatengeneza kwa ajili ya nani? Si kwa ajili yetu sisi. And action.
Adimu kutupata. Kwani unafikiri haya utu tumatako wanatengeneza kwa ajili ya kina nani? Si kwa ajili yetu sisi wenyewe.
Ni sawa. Sapo kuna pointi ya alitakiwa kuchokoze ili upate njia akaisahau. Sawa, ya biashara. Kwamba tutatafuta chumba, wewe uko ukachange kataka kubaki na mtu amefungua kwa biashara.
Ah, okay.
Yeye ndo atakuwa atakuchokoza kwenye biashara.
Asante.
After shot and action.
Ni kweli.
This is for you. I know you like this one. Nakuletea vanilla na favorite. Na humu ndani kuna zawadi. And action.
Mimi kilichonileta hapa wala sio hiyo kazi ya mwisho. Maana kuhusu ile kazi tayari majibu ninayo.
Lakini kama nakuacha hapa, mimi hapa sitaki uondoke kabisa mpaka nitakaporudi safari yangu. Lakini pia licha ya hivyo, hii utaendelea kubaki nayo kadi. Kina shida aina yoyote basi.
Lakini mama, ukiniambia nibaki hapa nisitoke, na sielewi kwa sababu kule kwangu bado kuna
And you know what?
What be?
Yani wakisema wajipange sijui huko watuue, watupige, watugarigazi, watuvunje vunje kila kitu humu ndani. Lakini mimi kukuacha wewe siwezi. Wasikuachi. Hello.
Shida ya aina yoyote unaweza kwenda benki kwenda kudraw ukafanya matumizi yako. Na pia atakapokuja mtu yoyote kama mimi sipo, baki mimi naondoka hapa.
Hapo kabla ya kufika hapo, wewe ni msichana. And action.
Mama, yaani nimetoka mbio huko nikasema nije nikusikilize.
Maskini, pole.
Asante.
Kweli nimekuita mwanangu.
Tena
Hii shoti si ya kwangu, nani shoti si ya mimi sinaongea tu au?
Ndio, asante.
na hiyo ni fupi tu, yani unataka upige moja tu. And
Tena unaitoa kwenye pochi.
action.
Kadi inarudi kwako na itakuja kuwa ya kwako. Najua nilikabidhi pesa za kutosha tu, lakini najua kwa sababu wewe msichana umeshazitumia.
Vitu vyangu.
Ah, sorry. Unajua hapo nilitaka sindu kumaliza hivi. Yaani umalize vyote, mabubu akikubabua hapo akubabue kabisa, tuendelee na vitu vingine. And action.
Mbona utakuwa mtihani tena?
Dume cheza, unahofiahofia, pigeni tena sente na dume bwana. Ibaki juu, mnaitesa kamera. Yaani ichezekee hapa hapa juu.
Hapa juu.
Hii beto hii hapa hapa tu. Vile vile dume. Cheza dume, cheza. Sidhani dume. Uko umeanza vizuri, nimependa mshtuko na nini.
Twenzetu. Wewe nitakupiga.
Sijala Mbosso. Ah, sina mchekesho.
Twenzetu Manyanya.
Action. Ah, uje tule, si ndio? And action.
Uje tule. Sasa hivi umevitoa wapi?
Kwa kweli ni kweli kabisa. Nimeenda mpaka pale anapouza mihogo.
Vizuri tu nilivyogeuza kushoto pa nikakutana na deli la chips na tumatako twa kuku, nikashindwa kuvumilia mwenzako, nikanunua.
Sasa hebu angalia, pesa yetu haitoshi, na hapa sisi ni wageni, tutaishije sasa?
Aha, kuhusu hilo usijali.
Vipi?
Sasa suniache jamani tu nikamalizie.
Nafikiri mtaongea huko.
Sasa itaishia tu tunafanyana hivi.
Nafikiria hapo kuongea tu mambo yatakuwa mengi.
Haja, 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 let's go. When Jesus says yes, nobody can say no. Hapo ulikuwa umetoka kufanyaje? Kumaliza kesi zako na Mati, ndio kwa naomba hiyo.
Mambo shaulini kule nini?
Maisha ya ajabu sana. Ile ni watatu sana wanawake. Sema huyu mwanaume wangu sasa akirudi na fulani nitamuua.
Ile noma sana.
Yes sana. Napoteza ile akili naona nahitaji. Mtapiga tu swali na hapa tu na nitajua wenyewe bana. Sina akili timamu. Kwa hiyo nani hapa mtaongelea first hapo mtaongelea mambo ya kliniki kidogo nini? Sawa. Then baada ya kliniki ndio utamwambia safi bibi ununue gari bana. Msio kwambia ununue gari. Unaona hivi unapata shida unatumia hela nyingi. Kwa sababu hapo nilipofikia sasa hivi tunasikia sasa hapa sitaki kupanda bajaji, sitaki kupanda bodaboda. Kwa ni gari ya unaona hela ulizotoa wewe kwa ajili ya rafiki yake hapo kodi gari. Sio ungekuwa umenunua gari yako. Afu kiangalia pia bibi wewe ni mtu mkubwa. Ni sheria tu unakuheshimu pia utapata gari. Sio hivyo bwana. Naye atajibu hapo na nini. Kutoka hapo naomba ata request tena. Sasa unakumbuka tena anasema kwamba sasa hivi hauzuiwi fanya tena.
Kumbe sana gani?
Na kwa sababu watu wananikazia kazia wanasema wao sijui nini sasa hivi mimi nimeshatulia hiyo haina ukorofi tena. Kwa hiyo mimi unasema sasa hivi.